Uchangamsha nyama hiyo, watu wanahitaji kufurahi. Ndugu zangu, karibuni sana, kuweni na furaha, kuweni ambo. Leo ni siku yetu ya kufurahi, alafu mmependezeana kama ni maua vile. Mke wangu, hawa ni wageni wetu leo, sawa?
Lakini tangu umesema hizo nyama hatuzioni zikifika.
Si unajua nyama ili iwe tamu lazima iive vizuri, ikawa laini, kwa sababu hapa tupo na watoto wa kike eh? Sasa nyama itapokuja kuwa ngumu kweli, itapanda.
Labda kuna jambo moja inatakiwa tulifanye kwa wakati huu, si ndio? Hatujatambuana. Mimi namtambua Loki, Loki ananitambua mimi, si ndio? Loki anamtambua bosi hapa na bosi ananitambua mimi. Kwa hiyo nataka watu watambue walikuwa pembeni yetu. Baada ya hapo sio tena baadaye tunakutana njiani, tunaanza ps, ps, ps. Heshima inakuwa hakuna.
Ni kweli kabisa. Na hii sasa inaweza ikapelekea mwisho wa siku tukaja kuonana wabaya kote, tukavunjiana heshima. Mimi aliyeko pembeni yangu hapa ni mtu wangu wa karibu sana yani. Yani mambo yake mengi nafanya, mambo yangu mengi anayafahamu, mambo yake mengi nayafahamu. Yani kiufupi ni mtu wangu wa karibu sana. Na sipendi tuwe wazungumzaji sana sisi ili ya kuwa na wenyewe wapo. Ajitambulishe pia.
Mi naitwa Waridi, ni rafiki yake na Roki.
Hayo majina kwenye maua hayo. Maana wenyewe wanasema ukiwa karibu na Walidi basi na wewe unanukia. Wewe ndugu yako karibu utanukia.
Acha mambo yako kibe.
Jamani, huyu alikuwa kulia kwangu hapa. Japo kwamba warembo wote wanatokaga kushoto, lakini leo nimeweka kulia kwa sababu maalum kwa ajili ya kumtambulisha kwenu. Sawa eh? Namleta kwenu, namleta kwenu mtu nimpendaye, mtu ambaye ananifanya mimi niishi vizuri. Huyu ni kipenzi changu.
We.
Sawa eh? Kipenzi changu huyu ana kila aina ya sifa kuitwa mtoto wa kike, au ana kila aina ya sifa kuitwa mtu ambaye kuishi naye ndani. Nampenda sana. Ukitaka nikukate kichwa chako, sawa eh? Basi siku nikukute upo naye, basi amini wazi kwamba maisha yako ndio yatakuwa mwisho wako. Nakupenda. Naomba ujitambulishe bwana, watu kufahamu jina lako, maana jina lako mwenyewe akitamka bwana anatamka vizuri kwa mbwembwe na madaa fulani ambayo mimi mwenyewe yananivutia.
Mi naitwa Ruya.
Sikia sauti hiyo. Mmesikia sauti hiyo? Hiyo ndio sauti bwana. Endelea.
Mi naitwa Ruya. Nafurahi kujumuika na nyinyi hapa pamoja. Yeah, nadhani tutazidi kufahamiana zaidi.
Yes, of course. Mimi wa pembeni yangu kama mnavyomuona, binti mrembo, ni mwanamke mzuri sana, anapendeza kiukweli, na mnavyotuona tu tulivyoendana, hamna haja hata kujitambulisha. Huyu ni mwanamke ambaye ananipa burudani sana kwenye dunia hii. Sidhani kama kuna mwanaume mwingine anapata burudani kama ninavyopata mimi.
Mmemwona huyu? Mpaka ashushe mikono. Sawa eh? Mpaka
Ashushe mikono.
Kwa hiyo ije nyingine.
So ije, inatakiwa zije. Inatakiwa zije, so ije tu.
Zije.
Sawa.